Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yes. Na nataka tuweze kuweza tufungue kitabu kile cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje watoto wa Mungu? Ngoja tusome. Na penda pia uongeze makofi kwa mara nyingine kwa ajili ya neno la Bwana lililotangulia. Biblia inasema Zaburi sura ya 9 mstari wa kwanza, nitamshukuru Bwana. Nitamshukuru nani? Bwana. Nitamshukuru Bwana na nitayasimulia matendo yake ya ajabu. Tunaelewana watoto wa Mungu? Lakini huwezi ukamshukuru Bwana kama hajatenda jambo litakalo kufanya wewe umshukuru Bwana. Sijui tunaelewana vizuri. Na Mungu hawezi kutenda jambo ambalo litakufanya umshukuru kama haujakuwa karibu na yeye. Kwa hiyo ili Mungu atende jambo utakalo mshukuru au jambo litakalo sababisha umshukuru, ni lazima uwe karibu na Mungu, alafu atende jambo litakalofanya wewe umshukuru. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa uwepo wako huu mbele ya Mungu utasababisha Mungu afanye jambo litakalopelekea wewe kumshukuru na kusimulia mambo ya ajabu ambayo Mungu atakuwa ameyafanya kwenye maisha yako.
Amina.
Okay. Kitabu cha Ayubu kinazungumza hivi. Ayubu sura ya 42 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua wewe Bwana waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Sasa Mungu anafanya mambo yote, hata kama ulikuwa na mambo 1000 au ulikuwa na mahitaji au maombi 1000, anaweza kuyajibu yote na akafanya yote, kwa sababu hakuna linaloweza kumzuia asifanye ikiwa wewe uko karibu na yeye. Sema amen.
Amen.
Uko karibu na yeye. Kinachotakiwa, nguvu za Mungu ziwe kwenye maisha yako. Kinachotakiwa ni wewe kuwa karibu na Mungu. Ngoja nitafute neno fulani, naweza kuwa jepesi zaidi.